Kaunti ya Bungoma imechukua hatua muhimu kwa kufichua makadirio ya bajeti ya mwaka 2025 hadi mwaka 2026 mbele ya bunge la kaunti. Wakati wa uwasilishaji, Waziri wa Fedha Crispinus Barasa alisisitiza umuhimu wa kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kufanikisha uhuru wa kifedha wa kaunti.
But generally we have tried to balance the resource envelope. More specifically, we are more interested with the issues to do with the payment of pending bills, which has been there, and we have prioritized them in terms of ensuring that in the next 2026-2027, we have cleared. That is the strategy we have.
Barasa alieleza kwamba idara yake imebuni mikakati ya kuwahamasisha wananchi kulipa kodi kwa hiari bila kutumia mbinu za kulazimisha. Mkazo umetolewa katika matumizi ya diplomasia kwa minajili ya kujenga imani na ushirikiano, huku ikiandaa mazingira mazuri kwa taratibu laini za ukusanyaji wa kodi.
The efforts being made on the ground, the public must understand that the equitable share is not increasing. The only thing that can increase is own source revenue. And therefore, the best is the public to ensure they have paid their taxes. But we are also informing those who are collecting taxes that they should collect tax with a civilized approach. We don't want to harass any taxpayer outside there. If the taxpayer is not ready to pay today, you make a commitment. That's the best approach.
Bajeti ya kaunti ya Bungoma ya mwaka 2025 hadi mwaka 2026 inaendana kwa karibu na yale ya kaunti nyingine kama Kitui, Meru na Wajir, ambapo kila moja ilipokea shilingi bilioni 11.2 katika mwaka wa kifedha wa 2024 hadi 2025. Kaunti hizi zina vipaumbele vya pamoja katika sekta za kilimo, afya na miundombinu. Mkazo wa kaunti ya Bungoma juu ya kuongoza mapato kwa kutumia mikakati ya kidiplomasia ni mbinu ya kipekee inayoweza kuleta mabadiliko kwa ngazi ya kifedha kwa kaunti zingine.
Last year, we had targeted to collect almost 868, but we didn't manage. Actually, we collected 443 million. But this year, we are more optimistic because as we are talking today, we have reached 409, which means in the next 2 months, we really want to hit 600 million. So that in the next projection, we want to be talking about above 800.
Kwa matarajio ya kuvuka bilioni 1.1 katika mapato, kaunti inalenga kujiimarisha kifedha na kujiwekea msingi thabiti wa ukuaji wa uchumi.
1.2 billion, hiyo ni already existing possibilities, opportunities.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.